Yaani haiwezekani. Oya. Chako na asifike. Yaani mimi sikufichi. Kwanza huyu jamaa amenitapeli mimi 50,000 huyu jamaa. Yaani wewe unakuja mchambuzi, yeye unakuja mchambuzi wewe wa kitabu kimoja yani. Alafu zote didani asilimia 999. Habari zote anazotoa Hans kuhusu Yanga zote ni za kweli. Kwa nini asitoe hata Coastal Union hata mara moja tujue kabisa kwamba ni team leader? Zote anatoa za timu moja tu. Zote anatoa za timu hii moja, yani why? Kwa ifike hatua ajite yeye Hans Yanga, asijite Hans mchambuzi. Hapo tutaelewana Jabi Blaze. Umeona Indi bro, mambo vipi? Huyu sahihi amla. E, lazima tuambizane ukweli bro, lazima. You see? Jamangu, lazima tuambizane ukweli. Huyu mshikaji ni mchambuzi wa timu moja. Ajiite tu yeye mchambuzi wa Yanga, asijiite mchambuzi wa michezo. Mchambuzi wa michezo utakuja na habari moja. Kwa hiyo hapa mimi nimeanza kuamini kwamba asilimia kubwa habari nyingi ambazo anatoa Hans nyingi za ukweli za klabu moja anapewa. Yaani yeye anapewa bwana, sema mchezaji fulani hivi anakuja deal done, anajua moja kwa moja ni mchambuzi hivyo. Kwa nini asilimia kubwa sajili za Simba na escape? Why? Yaani asilimia kubwa habari za Yanga ndo ana uhuru nazo na ana ukweli nazo. Ila zizo nyingi ambazo ni za Simba hatoi. Ha. Kwa hiyo ifike hatua asijiite Hans mchambuzi, ajiite Hans Yanga. Hilo ndo fikiri na jibu ndo nalokuja rahisi, ajiite Hans Simba. Ni Hans Yanga, ajiite Hans mchambuzi. Nafikiri hapo mtakuwa mmeelewa. Niambieni jamani. Discuss mada ipi leo? Mambo ya uchambuzi shida sana jamani. Bwana, mimi nimeanza kumuelewa sana yule Mgana. Yule Mgana bwana ndio spirit yake mimi nimeielewa. Kwa sababu asilimia kubwa sana amekita kwenye uchambuzi. Mnasema mchambuzi wa Simba sio kweli. Yule bwana anatoa habari za Yanga, anatoa habari za Simba, anatoa habari za vilabu vingine vingine vingi. Ila yeye Hans asilimia kubwa habari hizo nyingi kwenye peji yake zimejaa habari za Yanga tu. Sasa mjiulize, eh? Kwa nini habari nyingi za Yanga zimejaa kwake? Why? Kwa nini asiweki habari hata za Coastal Union au Mtibwa au Mbeya City huko tujue kabisa kwamba mchezaji wa Mbeya City amesajiliwa au Mashujaa? Kwa nini yeye amekazania klabu kimoja afu ndo ana uhakika nacho? Binafsi bwana, mimi simkubali huyu, sio mchambuzi. Fiki hatua bwana, abadilishe bio yake, andike Hans Yanga basi tujue moja. Bala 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 exact. Basi is okay, mimi nilikuwa nawapa tu good news. Na naona kabisa moja kwa moja Simba ijayo bwana itatisha sana. Simba ijayo bwana ni Simba moja hivi ambao imejitafuta na imejipata, sijui mmeelewa. Yaani Simba bwana imejitafuta na imejipata kwa sababu imesajili wachezaji kiweredi, imesajili wachezaji kwa protocol, imesajili wachezaji kwa matakwa ya kocha Fadlu. Unajua Fadlu msimu huu ndo aliyefanya usajili. Asilimia kubwa wachezaji walio point ndio ambao wamesajiliwa. Tumeshuhudia hata mchezaji huyu ambao ni amekatwa, amesajiliwa miaka 3 amekatwa. Na alikuwa chaguo la kocha. Kwa hiyo imefika hatua amekatwa. Kocha yeye amesajili wachezaji ambao ni msimu ambao utakuwa mzuri sana kwa upande wa Simba. Kwa sababu wale ambao wamepewa rungu bana. Kwa hiyo naona moja kwa moja Simba ya msimu ujao bana ni Simba ambao itakuwa ni bora sana. Yaani pengine na kuliko timu ya aina yoyote ile Tanzania. Nafikiri nitakuwa nimesheni kwa moja kwa moja Kisi Meshak. Simba ijayo bwana ni Simba ambayo itatisha sana.
Cha Simba Michael. Na huo ndio ukweli. Mimi nafikiri yani mimi kiukweli msimu ujao sioni Yanga akichukua ubingwa. Yaani msimu unaokuja mimi nahakika kabisa ya Simba yeye ndo anachukua ubingwa asilimia 999. Na nije nipigwe mawe endapo ikaenda tofauti na hivyo. Msimu ujao Simba lazima achukue ubingwa, hiyo haipingiki. Tuambizane ukweli, Simba amefanya usajili mzuri sana. Yaani amefanya usajili ambao sio wa myemuko. Sachin hai, mambo vipi? Yaani unajua Simba amefanya usajili ambao, yaani Michael unisikilize. Simba amefanya usajili ambao unaeleweka. Yaani hajafanya usajili wa miemko. Ni usajili ambao ameungana na kocha. Bado yeye ndo alikuwa na point ya bwana, mimi namtaka yule. Pesa inachomolewa anaenda kuchukuliwa mchezaji. Sasa niwaambie tu ukweli. Unajua kwa nini nasema hivi? Yeye si Yanga msimu huu amefanya usajili asilimia kubwa wote pasipo kumshirikisha kocha. Kocha amekuja wakati tayari Yanga ameshafanya usajili. Umeona? Kwa hiyo unagundua kabisa kwamba asilimia kubwa wachezaji waliokuja Yanga kocha hajahusika. Sasa utasemeje wewe Yanga na uhakika wa kuchukua kombe ikiwa yeye hajafanya usajili? Tumeshuhudia kocha ndio akufanya usajili, na hii yote tumeshuhudia kwa upande wa Simba. Kwa hiyo unagundua kabisa kwamba mwenye amefanya usajili bora wa kuaminika basi ni Simba. Kwa hiyo mimi nampa advantage Simba kuchukua kombe msimu ujao. Na nitafutwe na nipigwe popote. Na hakika asilimia 999 Simba msimu ujao anachukua ubingwa. No mjadala. Na hiyo haipingiki. Hiyo haipingiki hata kidogo. Ujao Simba bingwa. Kipenga Extra, hebu join hapo. Siku moja moja Kipenga Extra unaacha sura yako, watu wanaona kabisa kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Ndio maana yake. E bwana, mambo vipi? Agri Sport hapa. Wewe join, wewe ingia live. Nimekujoin hapo, hebu join hapo, ingia live. Watu siku moja moja wanaona jinsi gani ambavyo Kipenga Extra jinsi alivyo. Unaelewa? Unawaambia unawapa fact wa unawalisha fact mashabiki zako, followers wako, unawapa vitu fact. Kweli kaka, hey, join hapo. Mimi nimekujoin hapo, hebu join back.
Mchambuzi unasumbua.
Ndio. Kwa hiyo vitu ambavyo kama hivyo vinaitwa kama hivyo, yani wewe siku zote unaona jinsi gani ambavyo mambo yanakaa. Nancy anatuharibia. Nancy bwana, Nancy bwana, yeye ana habari za upande mmoja tu. Yaani hapo ndo alipokuja kunishtua mimi. Unasikia Kipenga Extra, yaani Nancy bwana, asilimia kubwa habari zilizo nyingi za ukweli ni za Yanga tu. Wewe unagundua jinsi gani ambavyo yeye kuna habari anapenyezewa baadhi ya viongozi wa Yanga. Ajiite tu Hansi Yanga, sijiite Hansi Simba. Na nimeongea hiyo mapema kabisa. Watu wanamkubali, lakini ukweli ndio huo hapo. Hamna habari ambazo ana ukweli zozote. Hana. Tunadanganyana sana. Hana. Hana habari hata moja ya vilabu vingine ambazo zimethibitishwa. Hana. Umeshaona hana kabisa. Kila habari ambayo anatuma be done, ujue ni ya Yanga uhakika.
Sasa wewe unakuje kila habari ambayo unatuma ni Dida ni upande wa timu moja. Kuna habari nyingi sana ambazo amekosea, ambazo amesema Dida ni upande wa, alisema Dida ni yule mchezaji ametoka ameenda nani Mashujaa, kiko wapi? Sasa Dida ameenda moja kwa moja aenda Simba. Mchezaji anaenda Simba, mwisho wa siku ametambulishwa Mashujaa. Tumeona hapo Hans anafeli vingi. Anatuaminisha uongo. Vitu ambavyo sio vya kweli anatuaminisha. Yaani tumeona vingi Hans anaenda long. Alafu bado anasema ni mchambuzi bora. Sijaona uchambuzi bora wake hata mara moja. Yaani mchambuzi wa ovyo wahi kutokea. Yaani aelewe kabisa kwamba yeye ni mchambuzi wa aina gani. Yaani ajijue kabisa Hans yeye ni mchambuzi wa aina gani. Shi bwana ajijue kabisa kwamba yeye ni mchambuzi wa Yanga, sio mchambuzi wa vilabu vya Tanzania. Yeye ni mchambuzi wa timu moja, klabu kimoja ambacho ni Yanga. Inapofika ukweli kuichambua Yanga, basi zungumzia ukweli. Inapokuja kuichambua ya Simba ukweli, basi zungumzia Simba. Sio unafika hatua yani wewe unaaminisha watu uongo eti kwamba wewe ni mchambuzi mzuri, unatoa habari za Yanga zote za ukweli. Wewe kuna mchambuzi wa design hiyo. Wewe ni Fabrizio. Fabrizio naye kuna zingine anakosea, ila wewe kwa nini wewe za Yanga ukosei? Haiwezekani. Mtoto wa Mungu Yanga Ganda sema taki bebe. Simon, lazima tuelezane ukweli aisee. Watu wanamkashifu sana Jemedari Saidi, ila kiukweli mara nyingi sana Jemedari Saidi hajawahi kumsema mtu indirect. Jemedari Saidi yeye anasimamiaga ukweli siku zote, ila anaonekana ndo mbaya. Ila mtu ambao anazungumza vibaya basi ndo anaonekana mzuri. Ile mambo hajakaa sawa. Huyu ndugu yenu huyu ajiseme kabisa. Mimi nataka ajiseme wazi kabisa kwamba yeye ni shabiki wa timu gani, ndio tujue moja. Jamani, tarudi saa 2 kamili jioni.